Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam da'a an-nasa ila din al-islam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwalingania watu katika dini ya Uislamu, wa'allamahum aqidatahu wa manhajahu, na akawa amewasomesha na kuwafundisha aqida yake, yani aqida ya Uislamu na manhaji ya Uislamu, wa kullama jaa bihi anillahi azza wa jalla, na akawafundisha yote ambayo alikuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala khaira illa dalla al-ummata alayhi, hakuna khairi isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama aliufahamisha umma kuhusiana na hiyo khairi. Wala sharra illa hadharaha minhu, na wala hakuwa na shari isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama aliutahadharisha huu umma kutokana na hiyo shari. Falam yufariq an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ad-dunya illa waqad 'allama ashabahu jami'a ad-din. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuiacha dunia akawa amefariki, isipokuwa alifariki hali ya kuwa amewasomesha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama mambo yote ya dini. Wabayana subhanahu wa ta'ala anna ad-dina kamilun la yahtaju ila ziyadatin wala nuqsan. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alibainisha kwamba dini ni kamili, imekamilika, haihitaji ziada wala mapungufu. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni juu yenu neema yangu na nimekuridhieni huu Uislamu kama ni dini. Qala Sa'di rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, qawluhu ta'ala, maana ya kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, ay bitamami wa takmili shara'i, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekamilishieni dini yenu bitamami, kwa kukutimizieni, wa takmili asharaihi, na kwa kukamilishieni sheria aldhahirati walbatina, sheria za dhahiri na za ndani, alusulu walfuru', akakukamilishieni misingi na matawi katika sheria, yani usul na furu'. Walihadha kana alkitabu wassunnah, na kwa hivyo ilikuwa kitabu na sunna kafiyaini kulla alkifaya, vinatosha ukweli wa kutosheleza fi ahkami din, katika mambo yote ya dini. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikamilisha mambo yote ya dini katika masala ya aqida na katika masala ya manhaj na katika masala ya ahkam ash-shar'iyya. Mambo yote Mtume sallallahu alaihi wasallama amefariki hadi ya kuwa ameyatimiza. Anaendelea As-Sa'di rahimahullah, anasema fakullu mutakallifin, kila mwenye kujikalifisha, yazumu annahu la budda linnasi fi ma'rifati aqaidihim wa ahkamihim, akadai kwamba haina budi watu katika kufahamu itikadi yao na ahkamu zao, ila ulumi ghairi ilmi alkitabi was sunna, kwamba wao wanaweza kufikia katika itikadi sahihi na ahkamu zilizokuwa sahihi, kwamba Wataweza kufikia kupitia katika elimu ambazo sio Qur'ani na Sunna. Mwenye kudai hivyo akadai kwamba watu wanaweza kufikia katika dini yao iliyokuwa sahihi kupitia elimu ambayo sio Qur'ani wala Sunna, akawa ameona kwamba watafikia katika elimu iliyokuwa sahihi min ilmi al-kalami wa ghairihi, kupitia katika elimu za falsafa na mengineyo, fahuwa jahilun, basi mwenye kuona hivyo atakuwa ni jahili. Si jahili hivyo, yani si jahili peke yake, bali atakuwa ni jahil mubtilun fi da'wa, atakuwa amebatilisha madai yake, yani kwa maana madai yake atakuwa ni batili. Mwenye kudai hivyo sasa, kad zama anna ad-dina la yakmulu illa madda'a au bimadda'a, atakuwa amedai kwamba dini hii haikukamilika isipokuwa kwa yale aliyodai, ambayo ameona kwamba dini hii haikamiliki isipokuwa kwa mambo hayo, kwamba itakamilika kwa elimu za falsafa, itakamilika kwa elimu ambayo sio Qur'ani wala Sunna. Wa hadha min a'zami dhulm, na kuona hivyo na madai haya ni katika dhulma kubwa. Watajhili lillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na kumtia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake katika ujinga, yani kuwasifia kwamba wao sasa ni wajinga. Kwa nini? Liannahuma raa, kwa sababu wao Allah subhanahu wa ta'ala wameona na wakaweka kwamba ili mtu kuweza kufikia katika dini iliyokuwa sahihi ni lazima apitie katika Qur'ani na Sunna. Fahadhihi alaya, aya hii nazalat fi Arafa, aya hii imeteremka Arafa, fi hijjati alwada'i, katika hija ya kuaga, fi akhir hayati nabii sallallahu alayhi wasallam, katika mwisho wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqad awsa an-nabii sallallahu alayhi wasallam ashabahu biwasaya shatta, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahusia masahaba wake wasia mbalimbali. Wa akhbarahum anna ad-din kamilun, na akawapa habari masahaba kwamba dini hii imekamilika. Wa annahu sallallahu alayhi wasallam, na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam la yalqahum ba'da hadha al-am, kwamba hatakutana nao baada ya mwaka huu. Wa huwa sanatu 20, nao ni mwaka wa 10 min al-hijra, katika mwaka wa 10. Na hii ni sehemu katika hadithi aliyopokea Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu fi hijjati alwada'i. Hadithi kwa urefu wake ameipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mtiririko wa hadithi ambayo ameisimulia Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu kwamba dini hii imekamilika, na Mtume akamwambia kwamba huenda mwakani sitokuwa pamoja na nyinyi, kwa hiyo mtambue kwamba hii dini ishakuwa ni kamili na sheria zishakuwa zimekamilika, na hakukuwa na aya iliyokuwa imebakia baada ya hapo isipokuwa aya ambayo ilikuja kufahamisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakufa, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hii aya ndiyo ambayo iliteremka baada ya al-yawma akmaltu lakum dinakum, ambayo katika surati al-Baqara ikawa hiyo ndo aya iliyofunga msahafu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya aya hii akawa amepata maradhi, kisha akawa amefariki. Sasa hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana mumayizati, wana mambo ambayo wanasifika nayo hayapatikani kwa watu wengine. Miongoni mwa mambo waliokuwa nayo ambayo ni makubwa, anna sahabata akhadhu hadha ad-dina kullah, kama masahaba walichukua hii dini yote ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali nabii sallallahu alaihi wasallam bayyana annahu taraka ummatahu ala al-bayda, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliubainishia umma wake kwamba ameuacha katika weupe, weupe ambao lailiha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, la yazighu anha illa halik, hakuna ambaye anapotea katika huu weupe isipokuwa yule mwenye kuangamia. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yufariqi dunya illa waqad bayyana jamia hadha ad-din. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiacha hii dunia isipokuwa alikuwa ashabainisha hii dini. Hakuna ambaye ataweza kupotea Baada ya dini hii isipokuwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kuangamia. Hadithi hii amepokea al-Imam Ibn Majah kutoka an al-Irbad ibn Sariya wa sahahu al-Albani rahimahullah ta'ala. Qala Abu Dharr al-Ghifari, anasema Abu Dharr al-Ghifari akiwa anabainisha kwamba hii dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallama iko wazi na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam allamahum kulla shay, Mtume aliwafundisha kila kitu. Anasema Abu Dharr, tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama ta'irun yatiru bijanahihi, na wala hakuna ndege ambaye anaruka kwa mbawa zake, illa indana minhu ilmun, isipokuwa sisi tuna elimu ya kuhusiana na huyu ndege. Kwa maana alayhi salatu wasalam allamahum saghira dini wa kabirahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha dogo la dini hii na kubwa la hii dini. Hakuiacha dunia isipokuwa wao walikuwa wamechukua mambo yote ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii amepokea al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake. Qala al-Hafidh as-Suyuti rahimahullah ta'ala, anasema al-Hafidh as-Suyuti rahimahullah ta'ala, qala Ibn Taymiyyah, anasema al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, yajibu an yu'lama, ni wajibu ifahamike, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bayyana li ashabihi maani al-Quran, inabidi ifahamike kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwabainishia masahaba wake maana zote za Qur'an, kama bayyana lahum alfadhahu, kama vile ambavyo aliwabainishia matamshi yake. Yani kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasomesha masahaba wake kusoma Qur'an, yani matamshi ya Qur'an, kuisoma Qur'an, yani akawasomesha alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi, kwa kuisoma. Lakini hakuachia hivyo alayhi salatu wassalam, aidan fabayyana lahum maaniyahu, akawa pia amewafundisha maana za Qur'an. Kwa hiyo kawafundisha namna ya kusoma Qur'an na akawafundisha vile vile alayhi salatu wassalam maana za alfadhi na matamshi ya Qur'an. Fa qawluhu ta'ala, maana ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema litubayyana linnasi ma nusila ilayhim, we Muhammad umetumwa kwao, umetumwa katika ummati Muhammad ili upate kuwabainishia watu yale ambayo yameteremka kwao. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, aya hii yatanawalu hadha wa hadha, hii aya inakuwa inakusanya hili na hili, yani inakusanya kwamba mtume aliwasomesha masahaba kusoma Qur'an, lakini pia mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasomesha masahaba maana za Qur'an. Waqad qala Abu Abdurrahman as-Sulami, amesema Abu Abdurrahman as-Sulami, hadathana alladhina kanu yaqra'una al-Qur'ana, wametuhadithia wale ambao walikuwa wakisoma Qur'an, na katika baadhi ya riwaya wale waliokuwa wakisomesha Qur'an ka Uthman ibn Affan wa Abdullah ibn Abbas wa Abdullah ibn Mas'ud wa ghairihima, akina Ali ibn Abi Talib, akina Ubay ibn Ka'bi, wote hao masahaba ambao ni qurra ambao walikuwa wakisomesha Qur'ani katika masjidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wanamwambia kwamba annahum kanu idha ta'allamu min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 ayat, kwamba wao walikuwa wakisoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aya 10, lam yatajawazuha, hawazivuki hizo aya 10, hatta ya'lamu ma fiha, mpaka wajue yanayopatikana katika hizo aya 10, min al-ilmi wal amal, katika elimu na matendo. Qalu, wanasema hao masahaba ambao walikuwa wakifundisha Qur'ani na kuisoma, fata'allamna al-Qur'ana wal-ilma wal-amala jami'a, kwamba tumesoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani kwa kuisoma, wal-ilma na tumesoma ilmu, wal-amala jami'a, na yale matendo ambayo yanapatikana katika ayati za Qur'ani. Kwa hiyo hili linatuwekea wazi kwamba Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walisoma kila kitu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila kitu walikisoma. Bali si hivyo tu, kana idha ashkalat alaihim aya, ilikuwa wakipata hata mushkili pia katika aya, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakipata ishkali katika aya, wanaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaenda kuuliza kwamba nini mafuhumu ya hii aya. Kama ashkala alaihim qawluhu ta'ala, kama walipopata mushkili wa kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Allah na mtume wake wanamswalia mtume, hakika Allah na malaika wake wanamswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Enyi waumini, mswalieni mtume sallallahu alayhi wasallama na msalimieni, yani kwa maana mtoleeni salamu. Wakamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, alimna kaifa nusalli alayk fa kaifa alimna kaifa nusallimu alayk fa kaifa nusalli alayk, tumefahamu namna ya kusalimia, tukikutana na wewe tunasema assalamu alayka ya rasulullah. Sasa je, nini namna ya kuswalia? Mtume sallallahu alayhi wasallam fa'allamahum as-salata al-ibrahimiyya, Mtume akawa amewafundisha swala ya Ibrahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, mpaka mwisho. Kwa hiyo hii ndiyo iliyokuwa manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwasomesha masahaba wake. Dini hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fadinu lam yudau fi uquli rijal, dini hii haikuwekwa katika akili za watu wa araihim, na rai zao. Hii dini haijaachiwa kwamba watu watumie akili zao watengeneze dini au watu watumie fikra zao na rai zao kwa lengo la kuitengeneza dini, abadan. Bali dini wa innama huwa wahyun min Allah, dini ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa akhadhahu minhu ashabuhu lafdhan wa fahman wa aqidatan wa manhaja. Dini hii na wahi huu wakawa wameuchukua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lafzi na kwa ufahamu, wakachukua aqida na wakachukua manhaji nzima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam al-Barbahari rahimahullah, wa'lam rahimakallah, tambua Allah kurehemu, anna ad-din inma jaa min qibali Allah tabaraka wa ta'ala, kwamba dini hii hakika si vingine imekuja kutoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Lam yudha ala uquli rijali wa araihim, dini hii haijawekwa katika akili za watu na rai zao, kwa maana watu haifai kutengeneza jambo kutokea katika akili zao. Ni lazima mambo yote ya ibada wayapokee kutoka katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema elimu hii ya dini, wa ilmuhu inda Allah, na elimu yake ni kwa Allah, wa inda rasulihi, na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo basi, kwa kuwa mambo yako hivyo, fala tattabi' shay'an bihawa, usifate jambo lolote kwa matamanio yako. Fala tattabi' shay'an bihawak, usifate jambo lolote kwa matamanio yako. Fatamruka min ad-din, ikawa hiyo ni sababu ya kuchomoka katika dini. Fatakhruja min al-islam, na ikawa ni sababu ya kuchomoka katika Uislamu. Fa innahu la hujjata lak, hakika huna hoja katika hilo. Kwa nini? Kwa nini huna hoja katika hilo? Kwa sababu faqad bayyana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ummatihi sunna, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ameubainishia umma wake sunna, wa awdahaha li ashabihi, na akawa ameiweka wazi, amewekea wazi masahaba wake, wa humul jamaa, na masahaba wake ndiyo jamaa, wa humus sawadul a'zam, na masahaba ndiyo as-sawadul a'zam, ndiyo kikundi kikubwa. Nini as-sawadul a'zam? Anasema wasawadul a'zam al-haqq wa ahluhu, na sawadul a'zam ni haki na wale ambao wanaifuata haki. Faman khalafa ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi shay'in min amri ad-din, mwenye kumkhalifu, mwenye kuwakhalifu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika jambo lolote miongoni mwa mambo ya dini, Faqad kafar, mtu huyo atakuwa amechomoka katika Uislamu, atakuwa ni kafir. Qauluhu rahimahullahu ta'ala, maana ya kauli yake rahimahullahu ta'ala faqad kafar, aliposema faqad kafar, imma kafara kufran mukhrijun, imma kafara kufran, imma atakuwa amekufuru ukafiri ambao mukhrijun min almilla, imma atakuwa amekufuru ukafiri ambao unamtoka katika milla, wa imma kafara kufran tahta kufri almukhrij min almilla, imma atakuwa amekufuru ukafiri ambao utakuwa chini ule ukafiri ambao unakuwa haumtoi katika milla, unakuwa chini ya ukafiri. Kwa maana imma amekufuru ukafiri ambao ni mkubwa, na imma amekufuru ukafiri ambao ni mdogo, ambao unakuwa kufrun duna kufrin. Fayundharu ila almukhalafa. Kwa hiyo hapa kuweza kumhukumu katika ule ukafiri itatazamwa ule mukhalafa, kwamba amefanya mukhalafa gani katika kuiacha manhaji salaf. Je, amefanya mukhalafa ambao unampelekea kwamba hahukumiwe kwamba aondoke katika Uislamu moja kwa moja, au amefanya mukhalafa ambao atahukumiwa kwamba amefanya ukafiri ambao ni mdogo, ili ahukumiwe kwamba amefanya ukafiri ambao ni kufrun duna madha, duna kufrin. Kwa hiyo ikishaangaliwa ule mukhalafa, basi baadaye ndipo ambapo itaweza kutolewa hukumu ya sheria kuhusiana na mtu huyo ambaye amefanya mukhalafa.